Imetanda katika kijiji cha Chung'uti eneo la Muhotetu kaunti ndogo ya Laikipia Magharibi baada ya watoto wawili, msichana wa miaka 4 na mvulana wa miaka 2 kufariki dunia kutokana na moto ulioteketeza nyumba yao. Inadaiwa kuwa mama yao Rehab Wanjiru alikuwa ametoka dukani na aliporejea alipokelewa na mayowe ya jirani waliokuwa wakijaribu kuuzima moto uliozuka ghafla. Jitihada za kuokoa watoto hao hazikufua dafu kwani moto ulienea kwa haraka. Chifu wa eneo hilo Jane Wangechi Muthuri pamoja na mwakilishi wadi wa Marmanet Simon Kanyotu walifika kufariji familia hiyo na kutoa wito wa msaada kwa jamii husika. Miili ya watoto hao ilihamishwa hadi hifadhi ya maiti ya hospitali ya rufaa ya kaunti ya Nyahururu huku uchunguzi wa chanzo cha moto ukiendelea.
Mimi ndiye mwakilishi wa eneo hili kwa bunge la Laikipia. Ninahuzunika sana kwa vile tumepata hili janga siku ya leo ambapo mama ameacha watoto wakiwa wamelala kwa nyumba akakimbia dukani kwenda kununua sabuni. Akiwa njia akielekea kwa duka ndio amepata duru ikipigwa kwake, kurudi akapata nyumba yote imechomeka. Hakuna.
Wangechi Muturi, na mimi ndiye chief wa Muhotetu location, na nimepata ripoti nikiwa kwa ofisi kuwa hapa Shongoti sub location na kijiji cha Shongoti tunakiita Shui, kuna mkasa wa moto ambao umepatikana na umeonekana, na nikakimbia pale tukiwa na askari wa kutoka Muhotetu wa police station, na kufika pale tukakuta tu jengo nzima hakuna kitu hata kimoja ambacho kimeokolewa, na kile kimetushangaza sana na kuhusunisha ni kuwa kulikuwa watoto wawili kwa ile nyumba na wote wawili kijana na.
Robert, naitwa Mwangi wa Dururi. Mimi ni wale ambao wamechomekea hapa ni wajukuu. Nimepoteza wajukuu wawili, mmoja ni msichana aitwa Esther Wanjiru mke, na yule mwingine ni mvulana umri wa miaka 2.5 na mwingine miaka 4. Tuna huzuni nyingi sana tukijua kwamba wale ni watoto ambao walikuwa ni watoto wachanga.